Wewe unanionanga
So kaa kuna mademu nakuwa nimetambua jo ni Pretty Vishy. So Pretty Vishy ni ule dem mwenye Steve Simple Boy alikuwanga na yeye. Hmm? Na mimi siku moja, let me tell you, one day nikitaka kuoa nitaenda kwa village huko ndani kabisa, huko Shamakhokho huko ndani, eh? Huko ndani kabisa. One day I will go there na nitafute that girl, ule dem mwenye ako na hmm? Hata mguu yake yenyewe ni ngumu, eh? Dem anaweza kuvunja vunja kaa kitu ingine. So kuna huyu jamaa wangu fulani alikuwa anatafuta dem, na juu time yake ya kuoa jo ilikuwa imefika, so akaamua this is the right time at the right place. So katika zile harakati zake za kutafuta binti mzuri, eh? Binti mwenye anaona this girl maybe she's the one for me, akaamua kuelekea pale Shamakhokho. Shamakhokho iko past Kakamega. I hope watu wa Kakamega mtaijua Shamakhokho iko hapo hivyo. So after yule jamaa kufika hapo kwa village, wakapatana na huyu dem. Dem ni mzuri, dem kiuno, eh? Kiuno round, mwana vutswa, eh? Walio nasemanga Shichongo. Yeah, yes, I was looking for that name, Shichongo. Sasa akapata Shichongo. Dem ako safi kabisa. Hata mimi namuadvise, namuadmire kwa hii story, eh? This is a real story. So huyu jamaa after ameenda huko kupatana na huyu dem jo, dem akaanza kuongea hapa na hapa. Dem akamwambia kabisa, that accent by the way, kuna time fulani nilikuwa na dem alikuwa na accent ya Kibukusu. Huyu dem alikuwa ananimaliza. There was a time tukiwa kwa nyumba, eh? Tukiwa kwa nyumba mimi na yeye, alikuwa anasema, "Kolosi unifanyie nini nini." Eh, shit, that accent finishes me. So but acha tuacha. So huyu jamaa ameenda ushago, amepatana na Kalde. Kalde amependana na yeye, ana vibe ka shit, eh? Yeah, like this guy na huyu dem ana vibe kabisa, eh? Wana vibe 100%. Sasa shida ilikujia, jamaa anataka kurudi Nairobi. So you see, ukienda kwa mfano Mshadha, patana na Kalde, mwambie nataka kurudi tao. The first thing unamwambia ni naweza ona hiyo laptop yako. Unaweza not naweza ona, unaweza come uone hiyo laptop yangu niko nayo kwa keja. Demu atakuja, demu atajileta jo. So acha niwapatie some pick up line before niendelee na hii this story. So some pick up line, ukitaka kuwin dem easily, mwambie, "Unajua kwangu kuna sufuria ya plastic." Huyu dem atakam, atakuwa wet na atakam mbio sana, eh? Utamwambia tu, "Sikuje kwangu uone hiyo sufuria ya plastic je." Eh, demo no hope demu una understand, eh? So huyu dem by the way umevibe na huyu jamaa vizuri sana. So ikafika ile point jamaa anataka kurudi town, na juu anataka kurudi town lazima huwa wapatane, wafanye handshake. In short, vitu sikuzane, nyuta makabadi sikutane. So ile time wakasema, na ukumbuke huyu dem amwambia huyu jamaa yeye ni vajo. So underline that, yeye ni vajo bado. So after hapo waka meet, wakasema by 8 lazima hizi vitu zishikane. Yeah, hizi vitu lazima zishikane by 8. Hiyo 8 kufika, eh? Demu atokelezei juu, demu atokelezei. Sasa jamaa unajua hapo hivyo amekula mkombero pale hivyo, eh, na kanjugu. Na sasa unajua ako na jamaa ametoka Nairobi, obviously amekuwa akijihusisha sana na hii game, so ako familiar na hii game vibaya sana. Sasa tuseme yeye ni kaa tu ma M16 huko ni mshambulizi, in short ni mshambulizi mkubwa sana. So after hapo jamaa akamngojea saa 2, saa 3, saa 4. Saa hapo hivyo unajua huyu jamaa si ati anamngojea kwake, hapana, ako kina dem na kwa mandizi juu anamngojea hapo kwa mandizi. So yeah, so hiyo ndio kile nilikuwa nakwambia kwa background. So huyu jamaa ako kwa mandizi juu anangojea tu dem atokelezee. So jamaa anajaribu ku flash hiyo story ndakumalizia.